إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة حتى تركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, tukiwa bado katika silsila ya khutba tuliyoianza katika Ijumaa iliyopita kwa unwan mwisho wa mtu ambaye ni dhalimu. Tukaona kupitia Qur'ani tukufu na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni nani dhalimu, na dhulma inakuja katika kipengele kipi na kipi. Walillahi alhamd, tukastafidi kwenye khutba ile kwa mujibu wa Qur'ani na sunna na maneno ya wanazuoni ya kwamba dhulma haikufanyiwa taksir kwenye mambo ya mali peke yake, kama ilivyozoeleka kwetu sisi wengi ya kwamba ukisikia fulani amedhulumiwa, basi moja kwa moja unapeleka kwamba amepokonywa mali, ima nyumba au pesa au gari au lingine lolote linalofungamana na mali. Lakini kwa kuwa dini yetu ni dini yenye mafunzo iliyokamilika, ikatutoa masikio taka ya kwamba dhulma inaingia kwa pande tofauti tofauti. Tukaanza kutaja baadhi ya sehemu ambazo dhulma zimekithiri sana. Tukasema Ijumaa ya leo biidhnillahi alkarim tutakuja kumaliza khutba sehemu ya pili inayosema mwisho wa mtu ambaye ni dhalimu. Lakini ni kuwa sehemu ya pili hii imekataa kuingia. Imesemaje? Imesema ya kwamba hebu tizama tena Qur'ani na Sunna kwa uelewa wa wanazuoni na kwa wake matokeo yalivyo, bado kuna madhalimu chungu mzima lazima watajwe kwa njia ya kutoa nasaha, amalan biqaulihi sallallahu alayhi wasallam, ad-dinu nasiha, dini ni watu kupeana nasaha. Kwa hivyo uliyekaa kwenye msikiti huu na unayefuatilizia tukiwa live katika Al-Hajar TV, karibu tena sehemu ya pili, mfululizo wa watu ambao ni madhalimu na dhulma zilivyoenea katika maisha yetu sisi wanadamu. Hapo tuje kwenye dua ya mdhulumiwa, kisha mwisho ndio tuje adhabu au mwisho wa mtu ambaye ni dhalim. Na hivi vifungu ambavyo tumevitaja ni kwa sababu ya kufinya. Ikiwa tukisonga, ukifungua kurasa za vitabu Kitabu kikikwambia bado kuna na huyu hapa amejifita, tutapanda tuseme Waislamu kuna na fulani pia ni dhalim, ili angalau tuwe tumewataja na malengo ni kuwacha ikiwa tunayo tabia hiyo, na kama hatuna basi tuwe na hadhari nayo. Ndugu zangu katika imani, tulisimamia dhuluma katika ndoa, tukaeleza yale ambayo ya kueleza, hatutaki kuregelea maneno. Katika vifungu vya leo tunakuja kwenye dhulma ya mume kwa wanawe, na sote tulioko hapa ni watu wengi wetu naweza kusema tuna majumba na tuna watoto. Imma tuko kwenye ndoa bado na tunafanya dhulma, na imma tushatoka na bado tuendelea na nini? Na dhulma. Sasa waweza ukasikia kwenye kupita pita hapa kukatajwa baadhi ya vifungu, we mwenyewe ukasema hii yangu hii. Sasa ukisha kuipata yako, hiyo ni siri yako, bali linsanu ala nafsihi basira. Ukitoka hapa ni kupiga a'udhu billahi, wacha dhulma, kuwa mwadilifu. Tumefahamiana Waislamu? Tayib. Huyu dhalimu ambaye ni mume, ikiwa sote hapa tuna masulia na tuna majumba, twataka kuzungumza masulia mistari miwili tu, ikiwa ndiyo barabara ya kufika kwenye hizo dhulma tunazozifanya sisi waume. Ndugu zangu katika imani, hakika tahammulul masulia, kubeba masulia ni jambo la msingi sana Uislamu lilohimiza na ikatoa nasaha na miongozo kwa waja wake Mwenyezi Mungu wawe ni wenye kulifuata, afradan wa mujtama wa umma, rijalan wa nisaan, shababan wa shuyukhan, hukaman wa mahkumin, waume kwa wanawake, mabarobaro kwa wazee, viongozi na kwa raia. Hawa wote Mwenyezi Mungu amekuja kuwawekea misingi ya kusimama kwenye masulia. Zikaja aya katika Qur'ani tukufu zinazobainisha ubora na ukubwa wa masulia, kila mmoja kwa kadri ya masulia aliyopewa. Mungu asema katika Qur'ani tukufu, fawarabbika, na apa kwa Mola wako Muhammad, lanas'alannahum ajma'in, tutawauliza wote, habaki hata mmoja. Lanas'alannahum ajma'in, tutawauliza wote Muhammad, kuhusiana na nini? Mungu asema amma kanu ya'malun, kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Hii ni aya katika Qur'ani tukufu. Akasema tena Mwenyezi Mungu katika As-Saffat, waqifuhum, amri yatoka. Sasa hii amri hebu ipeleke na ulete taswira kwamba yaja kwako siku ya Kiyama, hapo zahma na balaa chungu mzima, kisha kutoke amri kwa Mwenyezi Mungu aseme waqifuhum, kina fulani wasimamisheni haraka, innahum mas'uluna, kuna maswali wanatakiwa wajibu hao, usiwaate kupita, wasimamishe kwanza. Ndugu zangu katika imani, aya mbili hizi kwenye Qur'ani tukufu zinaonesha kwamba kila amali imewekwa masulia katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima usimame nayo wewe uliyepewa masulia kama hayo. Sasa masulia yote tuyawateni. Nikisema tuyawateni sikusudii hayana umuhimu, la, nakusudia tuyaacheni, tuzungumzeni masulia tunayoyataka leo kwenye khutba, ikiwa ndiyo malengo ya huyo dhalimu tunayemtafuta. Masulia tunayoyataka hapa Ni masulia ya familia zetu hizi Mungu alizoturuzuku nazo. Alisemaje? Mungu alisema katika Suratu Nisa, yusikumullahu fi auladikum, Mwenyezi Mungu anawahusia nyinyi kwa watoto wenu. Nini maana ya kuhusiwa? Imamu Saadi katika tafsiri yake asema, ay litaqumu bimasalihihim ad-diniya wad-dunyawiya, ni kuwasimamia familia zenu, watoto wenu, maslahi yao ya kidini na maslahi yao ya kidunia. Kisha akasema Imamu Saadi, ni moja katika mawili, fa imma an yaqumu bitilka alwasiya, ima ni wewe kama baba usimame kutekeleza huu wasia Mungu aliokuambia ambao ni wachache, wa imma an yudhayi'uha, ama waupoteze wauache wasia wa Mungu, fayastahiqu bidhalika alwaid waliqab, wastahiki kwa kuwacha kwao nyasia za Mungu kuhusiana na watoto wao, wastahiki onyo kali na adhabu kali. Ndugu zangu katika imani, aya hii kuanzia khatibu mpaka aliyekaa mwisho wa msikiti ni wachache sana wanaotekeleza eti Mungu kusema na wahusia kuhusiana na watoto wenu, muwasimamie maslahi yao ya kidunia na ya kidini. Wengi katika mababa watastahiki hizi adhab na watastahiki hizi onyo kwa kuwacha kwao masulia ya kuwa Waislamu. Spulika vizuri na polepole ili umjue dhalimu nani katika hii nukta ya kwanza tulioianzia. Mababa wengi waliopewa masulia katika familia zao na Mungu akawaruzuku watoto, wameacha nyasia hizi za Mwenyezi Mungu, hawasimami inavyotakiwa. Kusimama inavyotakiwa, wewe ni baba, unatakiwa uwatafutie pahali pa kuishi watoto wako. Uko na mke bado ama umeachana naye, maadamu una watoto hawajafikia steji ya wao kujisimamia, wewe kama baba ni lazima, si khiari. Wajua watu watakawatoe chendekeza, si khiari ya kwamba eti kuwatafutia pahala pa kuishi na kuwasimamia majukumu yao ni lazima. Wewe kama baba ambaye uliyekaa hapo unanisikiliza, watafutie pahali pa kuishi, wanafaka, na iwe utawalisha vipindi vitatu kama wanavyokula watu. Tuko pamoja jamani? Tayib. Lakini masikitiko, wanazuoni wanasema hili limekosekana tena. Adha wa amar, huenda ikawa yule baba ni mtu na uwezo wake, mtu na uwezo wake, lakini akayawacha hayo kwa kibri, kwa kibri tu kingi na kujiona. Sasa wale watoto baba yao aliyewazaa hawashughuliki, hawana pahali pa kulala, hawana pahali pa kula, hawana nguo za kuvaa. La kufanya, sikiliza, wanazuoni wanasema hili yadhtaru al-abnau ila suali nnasi, linawapelekea hawa watoto kuombaomba watu. Wajua tabu ya Waislamu sisi ni kitu kimoja tu. Sisi tunapoona tatizo hatujiulizi hili asili yake limetoka na wapi? Ulizwe. Sasa ukiona hawa waombaji, hawa waombaji, ukikacha kona, shekhe nipe blue, ukirudi hivi nipe yellow. Ewe una kazi ni blue tu kila wakati. Hawa wenye blue blue hawa, taka munielewe, sizungumzi kwamba nawaponda hawa kwa kuomba kwingi, haa, naja kwenye nukta ninayoitaka mimi. Hawa wenye blue, nipe blue, nipe blue, hawa wametoka mbinguni? Ilikuwa watu wameketi maskani tu, kukaanguka gunia bu, Nini kufunguliwa? Ni watoto hutambaa, hawakutoka mbinguni bwana, hawakuteremshwa kutoka mbinguni wakaanguka. Hapana, hawa wana baba na wana mama, na baba zao miongoni mwao ni hawa walioketi usikiza khutba watuze mato. Sisi nyuju, sisi ujua kuzaa tu. Usinione hivi bro mwanangu, nina ndume tatu. Kwa hivyo una ndume tatu, ehe, ndio nini? Ni kutokuelewa misingi ya ndoa. Watoto wenye kuombaomba hawa wana mababa, lilopelekea waombe ni wazazi wao. Kwa ufupi, baba zao ni madhalim. Sitafute jawabu. Hawa mababa wa hawa watoto ni madhalim wa kupandishwa mimbar wakavalishwa na joho, watuelezee nini maana ya dhalim. Liliwapelekea wakaomba. Isitoshe, awili ikhtiraf, watoto baba yao hawaangalii kwa kula wala kwa kuvaa wala kwa kulala, mikopo tu. Amekopesha duka hili mpaka deni imekuwa kitabu hakiandikiki tena. Baya zaidi, asariqatu wasairi fi turqin muharrama, na hili ndilo liloenea. Baya zaidi, hawa watoto hawa ambaye au ambao baba zao ni mimi ninayetoa khutba na wewe uliyekaa unanisikiliza, wamekwenda kuiba na wamekwenda kutafuta njia ambazo sizo. Watafuta nini? Watafuta kula. Ndio pale kwenye miongoni mwa khutba tukasema, usipochunga hawa watoto, ukisikia sijui wakali kwanza, wakali mwisho, wakali katikati, hawa wana wazazi, ndugu zangu, wana wazazi wao wameketi majumbani kwa raha zao, huchafuna mgokato na umeharamishwa, raha kweli kweli. Huchafuna migokaa. Wananchi na wanadamu ndio wanaosumbukwa kudungwa dungwa mavisu. Yeye ameketi uvucha fegi tu, kwa sababu hakujua malengo ya ndoa. Yale kuoa kuzaa watoto wengi, kisha baadhi basi na kujifakhiri kwamba yeye ana watoto. Ndugu zangu katika imani, fawizru hadha alwalad, madhambi ya watoto hawa, ala abihi, baba yao anashare vile vile. Nani aliyesema maneno hayo? Ibnul Qayyim asema, na ni wangapi katika mababa watoto wao wamepotea? Sababu biihmalihi, kwa sababu ya kumwachia, wa tarki ta'dibihi, na kuacha kumfundisha adabu, amewacha. Wa huwa bidhalika, kisha yeye juu ya hilo, yazamu annahu yukrimuhu wa qad ahanahu, yuwadai na yuwatangaza kwamba yeye watoto wake yuwakirimu, na kumbe ukweli wa mambo amewafanyia khiana. Wayarhamuhu wa qad dhalamahu, na yuwaona kwamba amemuhurumia na kumbe amemdhulumu mwanaye kwa kuwa kumsimamia. Kisha Ibnul Qayyim asema, wa idha i'tabarta alfasada fil auladi, nukta hii niliyoitaja nyuma sikutoa kwenye kichwa changu. Ukizingatia ufisadi ya wengi katika vijana, raaita ammatuhu min qibali alabai, utapata wengi wao wameharibika kupitia baba zao. Kisha sisi uketu ifanya masahaba, we mbona mwanao yuko hivyo? Wallahi simwelewi, nimeisha kumwambia asivuche bangi, na baba mwenyewe ni mzee bangi. Sasa walikuwa wataka nini? Walikuwa wataka wewe yeye avuche bangi, wewe uwe sahaba, sio? Haiendi hivyo Sheikh. Vile namna unavyoikuza familia yako na namna unavyoishi na wao ndivyo watakavyoinukia. Ndugu zangu katika iman, huyu ni miongoni mwa madhalimu ambao mwisho wao utakuwa muovu sana katika dunia hii na kesho akhira. Hadha dhalim Yatazawaj, qabiltu nikahaha, nimekubali, mabruku bro. Na mayasmini kishindo, mara zimekuja upande huku, chengenezwa kilemba, joho hukuzoea kuvaa joho, nsheshegi tu lingi. Metoka hapa vacho vimekula halua, miezi miwili ya kwanza na hina na mapete bado ushika na mikono, mara after miaka tu jamaa yuaja amekacha shikio, nani? Kumbe ni ule maburuku ndo mwanawe yule. Hakuna kupunguza gea bwana, ni hiyo hiyo tu, hata ukakasirika ni hivyo hivyo. Wajua sisi tusiketi sisi tukaza wallahi mitaa imeharibika. Aliyoyaharibu nani? Aliyoyaharibu ni wewe baba ambaye ni dhalim. Ati nini? Ameachana na mkewe mwenyewe kwambia siwaangalii, wacha nimtie adabu yule sister du. Untie adabu nini? Wewe unaharibu familia yako alafu unapiga kelele hapo mtie adabu sister du. Hana makosa yoyote mke wa watu, mumeachana nyinyi tu. Majukumu yako kama baba ni lazima uyafanye, lazima uyafanye my friend. Usiyawache kisha ukasingizia kwamba mimi nafanyeje, mimi namtia adabu. Ukipigiwa simu mkali ama uikate. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kwenye hadithi rawahu Muslim, kafa bil mar'i ithman, yatosha mtu kuwa ana madhambi na yatosha mtu kawa yuwajipalilia madhambi, an yahbisa amman yamliku qutahu. Yani maneno ya Mtume hayanguki, hadithi imelenga kwenye zama zetu. Yatosha kwa mwanadamu kujipalilia madhambi, kujipa madhambi. Wakati gani? An yahbisa amman yamliku qutahu, kuzuia kuangalia wale anaostahiki yeye kuangalia. Yatosha kwamba ni madhambi. Si ajabu hapa sisi tuliohudhuria hapa na kuchechemesa kitu, pengine ni sisi wenyewe ndio tunafanya hiyo kazi. Sasa wakusanya madhambi ndugu yangu kwa watu ambao ni haki yako wewe uwalishe, uwalishe mpaka wamekuwa mabarobaro, wana kazi zao. Hapo sasa ni wao wa kuangalia wewe. Kila kitu kina sababu yake. Wewe ukisikia wazee wamepelekwa kwenye nyumba za wazee, ni makosa kweli, makosa. Mtoto kumtukua mzee wake kumpeleka kwenye nyumba ya mzee, sababu nini? Wajua ukitafuta sababu ndio utajua kwamba kuna madhalimu. Sababu ni kwamba hu mzee mwenyewe pia alikuwa dhalim. Na hii iwate hii ni kwenye dua ya mdhulumiwa, khutba zinazokuja mbele. Lakini nataka kuambia tu ya kwamba yatosha mtu kuwa na madhambi kuwazuia kula wale ambao yuwastahiki awape chakula. Mwanamke ikawa hana la kufanya, maskini amerai, amezungumza na wazazi wako, wazungumze na wewe, husikii tu wewe tena, hujisifu maskani. Na ukisikia mwenzako ana matatizo na mkewe, na wewe kwamba humpa nyasia za kiibilisi. Oh bro, zuia, mimi nakwambia zuia, zuia tu, atakubali mwenyewe, nakwambia mimi. Na ule huitikia nzuka mwenzake pia huitikia. Marafiki zako wametuma fulani, hebu zungumza na rafiki yako bwana, mwambie hawa watoto ni wake jamani, watoto wadogo hawa miaka miwili mitatu, kwa nini hawaangalii hawa watakakula? Mi mwanamke tafanya nini? Jamaa kisha kukuelezea sasa, huona sifa ule mke akitumana baba, ami, rafiki, anti, shangazi, wofura kitu limwambia ataomba ova hapa, mzuka wa Mungu wewe, ataomba ova nini? Ndivyo ulivyoambiwa umtese mtoto wako kwa sababu yetu umekosana na nani? Umekosana na mke. Haya, tuseme huna baba, huna cha kuwapa, ufanyeje? Qur'ani imetufunza. Ukishika barabara ya Qur'ani hupati tabu. Mwenyezi Mungu asema wa imma tu'ridanna anhum, Ukija aya ya nyuma, hii ni ya 28, aya ya 26, Mungu asema wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina wabna sabil, wapeni familia zenu haki zao. Wanao ni katika familia yako, wape haki zao za chakula, mavazi, pahali pa kukaa, wape haki. Kisha Mungu akasema wa imma tu'ridhanna anhum, ikiwa huna cha kuwapa. Kwa nini huwapi? Huna. Wangojea nini? Ibtighaa rahmatin min rabbika tarjuha, wasubiri rehma za Mola wako ili uwape. Roho yako yaungulika, una dhiki, sijui nifanyeje, wale ni wanangu mimi, nimeambiwa hawana chakula, dhiki zimekupata, watamani uwape, na huku wainua mikono, ya Rabbi nipe uwezo niangalie familia yangu. Mungu asema ikiwa uko hivyo, faqul lahum qawlan maisura, waambie maneno mazuri. Nana amepiga simu, salamu alaikum babake fulani, naam, huyu amemaliza maziwa, amemaliza unga wa uji wake, na wewe huna. Zungumza vizuri sha, mwambie najua juzi umeniambia, umenitumia message, lakini bado sijafanikiwa, naenda enda mbio, inshallah nipe siku mbili tatu, inshallah nitalifanya hilo. Hilo pia huna. Wewe kwanza hukufanya, kisha na maneno mazuri pia huna. Ukipigiwa simu, halo, sasa babake nani vipi huyu unga wake? Sina kwambia sina. Sasa wewe nduko, wewe shetani mwanamke wewe. Ndio dini ulivyofundishwa wewe. Na kuambia wewe baba ambaye mimi ni baba tuliokaa hapa, ndivyo dini inavyosema. Anta dhalim, udhalimu ndio unaopelekea wanaume kuwatesa watoto wao. Na elewa ndugu yangu, anta mas'ulun, utaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu kuhusiana na watoto uliowaacha wakanyanyasika, wakateseka, ukamtesa na mtoto wa watu wa kike kwenda mbio na kuhangaika, na wewe umeketi na raha zako tu. Anta mas'ul, huyu ndhalimu pia, na mwisho wake ni muovu sana, ambao utakuja katika mbele ya khutba tutakazozitoa. Ndugu zangu katika imani, dhalimu wa pili mbaba, babake huyu mke huyu aliyewachwa, kadhalika hadha dhalim. Dhalim ni dhalimu pia hu baba. Dhalimu wake ni vipi? Twajua sote ya kwamba mke akishakuachwa na ikawa ni talaka ya kuregea, majukumu yake ni kwa mumewe. Hahu mume hamo, tushampata dhalimu, ni mwenye kutesa watoto wake. Ama ni talaka ambayo si ya kuregea, yamekwisha mambo. Mwanamke atakiwa afanyeje? Mwanamke atakiwa aregee kwao, ajilishe mwenyewe kama ana uwezo. Kama hana, babake watoto wake aliowazaa wana makazi, wafanya makazi, wamlishe mama yao. Hana watoto, maskini ni wadogo, na wengi hupigwa talaka, mtoto ndio hutambaa. Mzee yeye yuko kwenye steringi huko, hata habari hana. Ashampa talaka, amemwacha na watoto watatu, wamepishana kwa mwaka tu. Shekh, huyu atalishwa na nani? Atakiwa arudi wapi? Kwao, babake ndio amlishe. Haya, akirudi kwa hunze masharubu naye macheso mengine haya. Amerudi kwao, baba ni wale wakoloni waliokuwa sijui gani huo. Unani nzee, mbona umeachuka hivyo? Amemwona ameingia na begi na nini. Haya, ujipange basi, maana mimi sina jukumu na wewe. Uchechema kama alioshikwa bunduki. Amfukuza mwanaye, amwambia kwamba wewe madamu nilikuozesha umekwenda hayakuwa, jipange na watoto wako. Jamani, sikilizeni kwa uzuri, siseme ustadhi mbona ukeme, kutakuja na ukanda wao hawa kina mama pia, lakini tuko kwenye ukanda wa sisi wazee hapa. Akirudi kwao baba mtu hamtaki, naye pia mwambia wewe jipange na maisha yako, utajua utafanya vipi. Mimi siko tena katika majukumu yako mwanangu. Mke aketi Ahangaike pale nyumbani, kinachopikwa hakitoshi, mwisho hubidi maskini atoke aende kutafuta kazi. Wa huko masikani, tuko masikani sisi tumeketi, shamwata na watoto, akatafute kazi. Akifika ofisini kuna madhalim kule nao pia. Hii ni taabu Waislamu kwa Mungu. Kila mahali ni madhalim tu. Udhalimu nini? Mwenye ofisi amwambie mama, kazi ipo, lakini lazima utoe mwili wako ndio upate nini? Ha? Ndio upate kazi. Mwanamke aone kwa nini nijivunjie heshima yangu, arudi zake nyumbani maskini. Aketi aungulike aungulike, akipiga simu, bwana mkubwa wewe wakata tu. Wakata tu. Manake ni hodari sana wewe. Wakata tu. Mwisho akitahamaki aone itabidi moja kwa moja aende zake ofisini, amwambie mwenye ofisi basi nimekubali. Ajiuze ili apate pesa za kuangalia watoto wake. Akisha kupata zile pesa sasa, yule bwana yuishi naye amlipie nyumba, amlipie ration yake, amtilie na pesa ampe mkononi. Na hunze masharubu huku nyumbani, ajua mwanaye hajaolewa, lakini nyumba yualipa ni mtoto wake wa kike, na bili ya taa na token zote ulipa yeye, na wifi hulipa yeye, na ration haijamalizika nyingine imeingia. Unaona sasa? Chendekeza tu, kumbe waweza kusimama kama mwanamke mwanangu. We ni nzuka nzee kabisa, wala kuna kubambanya maneno bana. Yahwe waanzaje mtu mzima shekhe? Umeitwa babu, umeketi wala chakula cha mtoto wako wa kike, hujui asili yake kimetoka wapi. Ndini gani hiyo? Ni Uislamu gani huo ambao sisi tuliokuwa nao? Mtume asema kwenye hadithi ya Ibn Mas'ud, asema Ibn Mas'ud, naha Rasulullahi an thamanil kalbi, Mtume ameharamisha pesa za kuuza majibwa. Pesa za, na kuna uzuka huo pia. Intabu nakwambia kila upande kuna miujiza yake. Wewe uone kila mtu shishe, my dog, this my dog. My dog. Wewe uliitwa duniani usitembe na madogi. Ati nini? Ati utaba wazungu, manake ni star uchize na suruali ndiku, ameshika jibwa mweupe, manake hakuna jibwa mweupe. Jibwa wa kizungu, hakuna jibwa wa kizungu. Majibwa wote mbwa Mungu, jibwa kizungu. Naha an thamanil kalbi, Mtume amekataza thamani ya jibwa ukimuuza kutukua pesa zake. Wa maharil baghiyi, mahallu shahid. Wa maharil baghiyi ni pesa za mwanamke ambaye hana mume yuwakuletea na wewe ukaketi ukala. Kuna watu wapelekewa ration na wakalipiwa majumba na ni Waislamu, ni watu wazima, na husapoti maisha yale kwa watoto wao, kwamba mimi nashukuru masikani damu, nashukuru mimi watoto wangu wa kike afadhali wa kike kuliko wa kiume hao. Basi na watu kwa nini mzee? Sijui nianze wapi, maana kama nyumba 30,000 alipeni mtoto wangu wa kike ule wa kwanza mwembamba ndio huyo. Wewe ni nzuka mzee kabisa, watakaitweje mtu huyu? Huyu ni dhalim, anatukua pesa za mtoto wake wa kike, hujui zatoka wapi. Katika riwaya ya hadithi ya Abi Huraira, Mtume amekataza an kasbil imaa, na katika riwaya Abu Daud hatta ya'lama min aina huwa, mpaka ujue zile pesa zatoka wapi. Tuko pamoja Waislamu? Katika hadithi Mtume akafunga kwa kusema kullukum ra'in, nyote ni wachunga Waislamu, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na nyote mtaulizwa kwa kile mulichokichunga. Lazima ukae mato na ujue lipi litakupelekea wewe kuwa dhalim, ili usipate mwisho ambao ni muovu. Kifungu cha tatu katika madhalim tutamtaja baada ya kikao cha mapumziko. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Lillahi rabbil alamin وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصalihin وأشهد أن محمدا خير الخلق أجمعين. كونوا عباد الله إخوانا واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واعلموا أن الله ينادي عباد المؤمنين فيقول إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إخوة الإيمان, baada ya dhulma hii anayofanyiwa mwanamke, mumewe amemtupa, baba mtu ambaye ana na uwezo wake pia akamkana, mwanamke akaanza kutairika, kazi huku kazi kule, kampuni hii kampuni hii, na ikawa misaada kwa wingi ambayo haijulikani asili yake ni ipi. Hasaidiwi kwamba yule ni family, hamsaidii kwamba pengine ni sadaka za toka kwa watu ambao ni wenye kufanya kheri. Ni zake mwenyewe, na baba mtu yuwajua, na akaketi kimya bana, na akachiliwa wale kwa sababu wale leo mmechia nazi, na huuliza na nazi kama imechiwa kwenye wale. Hii miujiza wa Uislamu. Sisi sijui twenda wapi katika masala yanayofungamana na dini. Tukimalizana na mwanamke mwenyewe, yeye mwenyewe mwanamke ni dhalim, hatoki nchu kwenye masala ya dhulma, hatoki nchu. Mwanamke ni dhalimu vipi? Mwanamke mwenyewe ni dhalim, akampata mume, wameachana, fa imsakun bima'rufin au tasrih biihsan, imekwisha riziki, imekwisha khalas, angalia maisha yako, niangalie maisha yangu. Lakini majukumu yake mume kama kawaida, watoto wasoma shule, fizi yalipwa, chakula chao vipindi vitatu, akitaka kuongezeza kufanyia vitano kama swala za faradhi, na kuvaa kwao na pahali pao pa kuishi na wanachohitajia wakampa mwanamke huyu. Lakini mwanamke akawa dhalim, mateso nao yako. Sijui spika ufanye juma iliyopita tuliambiwa spika juu hazifanyi. Kama hazifanyi, khutba leo tukishuka lazima zifanye spika za wanawake, manake haya maneno ya wahusu wao. Dhulma ni vipi? Ashajua huu mume huyu kila kitu yuwafanya, sasa ni kumwengezea na kumtajia vitu ambavyo hata havina maana, ili mradi tu apate kumtia huzuni yule mwenzake. Hao wanawake pia wako na ni madhalimu, si sawa kufanya hivyo. Wewe ukipewa kula yako na nyumba ya kuishi na utakacho watilio, wataka nini tena baada ya hapo? Watoto wako wasoma skuli, wasoma na madrasa, watoto wako hao wamewekewa kila kitu, lakini ikawa bado bado tu bado tu wataka kuleta, hakuna lengine. Ni kwamba ni majuto kuona kwamba hii ni kheri imefanyeje, imenitoka. Sasa ni utiriri ambao hauna maana yoyote. Wewe ulisikia wapi? Halo baba nani, mtoto jana hakulala, kichwa cha msumbua. Sawa, na kutumia pesa mpeleke hospitali. Haa, ni lazima aende India, ni lazima aende India. Nini? Kwa kuwa yule mume ana uwezo na yuwafanya majukumu yake. Haya, sasa mtu mwana kitu mwendo India kufanya nini? Si lengine ni kutaka tu kumdhulumu na kumbebesha mambo haya. Tushatoka India, tushatoka hospitali, hii rumu ya watoto huku iko na joto sana na feni yao naona imeharibika, hakuna neno, nampigia fundi sasa hivi atakuja na feni mpya, sio kutengeneza hiyo, hiyo ataitoa kabisa, atatia mpya. Hapana, naona feni haitoleta upepo hapa, mpaka ufunge AC, lazima ufunge AC maana watoto joto ni kubwa sana. Huu ni mtiriri na ni dhalimu, na wanawake hao wako. Kwa ufupi, ukimpata mume ni mwenye masuhulia, mke ataleta ukorofi, na ukimpata mke ni mtaratibu, hataki mambo makubwa, sisi kina fulani tutafanya nini? Tutafanya ukorofi. Mwenyezi Mungu amempa amri mwanamume kwa kumwambia liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, mtu atoe kwa kadri ya nafasi yake, kuangalia hiyo familia yake.
Waman qudira alayhi rizquhu, na atakayebaniwa riziki yake, faliyunfiq mimma atahu Allah, atoe kiasi cha Mungu alichompa. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Mungu haikalifishi nafsi isipokuwa kwa kile kiwango alichokijalia. Huyu vile vile ni miongoni mwa madhalimu. Dhalimu wa mwisho ni yoyote anayesababisha umma na shaabi hii ya Kiislamu, vijana kuangamia na mujtamaa kuangamia, huyu ni dhalim. Hapa tunataka kumshukuru gavana wetu wa Mombasa Abdulswamad hafidhahullahu taala, na Mungu ampe misimamo zaidi katika dini na ampe taufiki katika kila jambo analolisimamia kwa maslahi ya umma. Jambo ambalo ni maarufu kwa kila mmoja lililotokea mawiki mawili haya yaliyopita kuhusiana na uraibu wa mgokaa. Kuna watu wana huzuni kama waliofiliwa na wazazi bure birashi ustadi. Yaani wewe una huzuni, kimeondoshwa kitu ambacho Mungu amekiharamisha. Hebu niambie sisi Uislamu wetu ukoje kweli? Yaani twahuzunika kwa nini kilichoharamishwa na Mungu kimeondoshwa? Kwa nini? Yaani why? Why? Ndo takwambia why maana yake nini? Ataka yani ana taabu maskini. Na ni jambo la sawa lilolifanya. Na hii ni fadhla saqahu Allahu ala yadayhi. Ni fadhla hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta kwa mikono ya gavana wetu. Wa ni'matun, na vile vile ni neema hii ambayo aliyomjalia gavana wetu. Imamu Shafi'i asema wa afdalu nnasi ma baina alwara rajulun tuqdha ala yadihi linnasi hajatu, mbora wa watu kwa watu ni yule ambaye kuna kidhiwa haja za watu. Maneno Imamu Shafi'i. Ukimuona mtu watu wakiwa na matatizo yao ambayo waweza wakasaidiwa naye, wakienda wanatatuliwa, jua kwamba huyo ni afdhalun nasi, mbora wa watu. Na tumepiga kelele, ndio pale tukasema utawala una nafasi kubwa na mchango mkubwa katika dini ya nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumepigwa kelele ya migoka, kumetolewa hadithi zote mpaka zimekwisha, kumesoma Qur'ani mwanzo alhamdulillah rabbil alamin mpaka tukafika mwisho minal jinnati wan nas. Jamaa bado wametoa mato kama waliodirikiwa. Mondo uko wapi? Ukikutana nakwambia haumuelewi yuenda wapi, kuna mtu yamtafuta ama mpotea ile njia, humuelewi tafuta nini. Mungu ameleta khairi kwa gavana wetu, Allah amjaze kila la khairi, ameyapiga marufuku. Sasa basi, liyahlika man halaka an bayyina, Mungu asema aangamie mwenye kuangamia kwa sababu ya haki, na awe hai mwenye kuwa hai kwa sababu ya haki, lakini haki itasimama. Sisi wa kumsapoti gavana kwa amri na oda aliyoitoa, sikuketi kutukana kwenye ma comment. Kwanza namwambia gavana wetu vatukane mpaka kiama kisimame. Tutukana utabadilisha nini? Tukana mpaka mwisho. Lakini msimamo ni huo, mugokaa kama ni nini hizo hakuna tena. Hii ni kheri kubwa sana, na Mungu ajalie itakwenda polepole na mengine pia yapigwe marufuku. Mwisho nataka kumtanabahisha gavana wetu wa Mombasa kwa hii kadhia aliyoitoa. Allah mjaze kila la kheri. Na mtanabahisha yeye nikimpa nasaha na wale waharibifu. Kumtanabahisha ni kwamba kusitoke upepo gavana hata kidogo, na wale waharibifu tunawaambia mcheni Mungu. Kumcha Mungu ni vipi? Tusiharibu jamani kwa kutoa amri kama hii ikawa bado kuendelea. Hatia nini umetumiwa shilingi 2000 kwenye Mpesa? Maradhi hayo nayo yako katika taifa letu hapa. Kutapigwa marufuku ya jambo, kumeketiwa miezi miwili, mara na jamaa akwambia atoboa bila kwambia bana, Huyu bana kumepigwa marufuku, haya yametoka na wapi? Mezea mwanangu, mezea, kuna nini? Kuna bro pale, tulia tulia basi mpaka tushtukiziwe, kwa angalia huku. Kumbe kuna jamaa yuwaleta kwa sababu amefanyeje? Amehongwa. Miujiza hiyo pia iko, lakini Mungu atatuhifadhi na atauhifadhi umma huu ambao uliosimama pamoja na gavana katika kuliharamisha hili. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma izz alislam wal muslimin wa dhilla shirka wal mushrikin wansur juyush almuslimin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din ya rabbal alamin. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.